Wagala ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wanakuita mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo.
Huku kwema si kwema, lakini ni kwema, yaani amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka kwa Katoro, kanda ya Ziwa. Wanasema Mwakilembe mzaa mzaa wa mbuzi, ule mzaa mzaa wa mbuzi, mwisho wa siku basi mtoto alimpanda mama.
Mm.
Mwakilembe, dunia hii kwa miaka 150 imekuwa ni uwanja wa vurugu, lakini pia mwaka jana tuliwaambia wadau ya kwamba wajiandae kisaikolojia. Wajiandae kisaikolojia kwa sababu yajayo hayafurahishi hata kidogo. Tulizungumza hivyo mwaka jana kuanzia mwezi wa 5, wa 4, wa 5 mpaka mwezi wa 12 kwamba tujiandae kwa mwaka huu wa 2024 na 23, watu wajiandae kisaikolojia. Wenye kupuuza wakapuuza, lakini mwisho wa siku mmeshaona kwamba tulipaswa kujiandaa kisaikolojia. Sasa kubwa kuliko ukiangalia Mwakilembe miaka 10 kutoka mwaka 2022, miaka 10 mbele, pia watu watakao wajiandae kisaikolojia, kwa sababu ili Marekani aendelee kuwa taifa kubwa,
Mm.
ili Marekani aendelee kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani, inabidi afanye dunia istawalike, inabidi afanye juu chini kuwadhoofisha wapinzani wake au kuwakandamiza wapinzani wake. Inabidi Marekani afanye juu chini kwamba dola yake ndio iwe pesa inayotumika na inayopendwa zaidi duniani. Inabidi Marekani aanzishe vita, na ndio maana tangu kuasisiwa kwake Marekani ameshavamia mataifa zaidi ya 96 duniani kote. Lengo kubwa ni kuvuruga ili yeye aendelee kuwa mkubwa zaidi. Imagine Mwakilembe, Marekani hakuna vitu. Ndio tunafahamu Marekani wanapigana wao kwa wao chuma. Tunafahamu kwa mwaka mzima wa Marekani 30,000, 35,000, 21,000 hao wanakuwa wamekufa kwa kuchapa risasi tu kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima. Achana wale ambao wanajinyonga, achana wale ambao wanakunywa sumu, achana wale ambao wanajua wenyewe, wale ambao wanakufa kwa kuchapwa risasi na maafisa usalama wa Marekani. Ndio kwa Marekani pia Mwakilembe kuna hali tunajua ni kama vile nchi iko vitani. Ni nchi kubwa, hasara zimekuwa nyingi, wanaomiliki miguu ya kuku ni wengi, kwa hiyo shughuli ni kubwa, na Wamarekani wengi Mwakilembe unaambia wana hasira sana kwa sababu ya mambo kadha wa kadha na mfumo wa maisha wa Marekani jinsi ulivyo. Kwa hiyo kukupiga chuma ni jambo la kawaida, lakini sasa je, ndani ya Marekani Mwakilembe hakunaga vita kule? Vita vinapigwa pembezoni mwa Marekani. Lengo kubwa kudhoofisha mataifa mengine kiuchumi. Ndugu yangu mwalimu wa neno la Mungu, kama wanavyokuita watu wako kwamba wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm.
Mwakilembe, sasa kule nchini Urusi na Ukraine bado ni kimbembe ngurumbembe. Kwa siku ya jana pekee wamezika watu 27, wanajeshi 27 kwa siku ya jana pekee, tarehe 20 ngapi?
Mm.
21, 22,
20.
tarehe 20 jana wamezikwa watu 27 kwa siku ya jana pekee. Kwa siku ya leo pekee wamezikwa watu naambiwa 38. Kwa siku ya leo pekee wamezikwa watu huko nchini Ukraine.
Mhm.
Na unakumbuka juzi nilikwambia tarehe 19, 18, 19 nilikwambia kwamba ndani ya siku 75, siku 75 watu zaidi ya wangapi Mwakilembe?
Mm. 40,000.
40,000 walikuwa tayari wamekwisha uawa ndani ya siku 75. Na unaambiwa Mwakilembe ni kwamba Urusi sio mtu wa kawaida, na lengo la Urusi wanamsubiri Marekani aingie pale, wanamsubiri Marekani aingie pale ili Marekani aende akapambana na Red Army. The Red Army, jeshi hatari zaidi duniani, jeshi la Urusi. Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo bado Urusi na Zelensky anakenua kenua. Kuna bwana mmoja ananiambia Mpoki, mbona Zelensky amenenepa? Bwana mmoja, umesikia Mwakilembe wewe?
Ah, sijasikia kwa Zelensky amenenepa.
Jamaa ananiambia mbona Zelensky amenenepa, kana kwamba kama vile Zelensky amenenepa. Kuna bwana mmoja ananiambia huenda Ukraine anaandaliwa mwanamke kuongoza Ukraine Mwakilembe.
Mhm. Okay.
Taarifa tu fununu fununu hizo ndugu yangu Mwakilembe, unajua tena mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama.
Mhm.
Kimbembe ngurumbembe Mwakilembe, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Sasa Twende Afrika Magharibi, nyumbani kwetu, nyumbani kwetu sisi, sababu sisi hapa ni Waafrika. Sisi sio Waafrika kwa sababu tumezaliwa Afrika. Hapana Mwakilembe, sisi ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Alizungumza nani tena?
Kwame Nkrumah.
Kwame Osagyefo Nkrumah, rais wa kwanza nchini Ghana, rais wa kwanza barani Afrika, mwenyekiti wa kwanza wa Pan Africanism, mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, muasisi wa African Union, taifa mtu wa kwanza aliyesaidia mataifa mengine Afrika kupata uhuru wake. Akasema kwamba uhuru wa Ghana hauna maana kama mataifa mengine yote bado hawajajikomboa kiuchumi ama hajapata uhuru wao. Kwame Nkrumah ambaye alipindua madarakani mwaka 966, mwaka 972 basi aliaga dunia. Kwame Osagyefo Nkrumah anaheshimika Afrika nzima, anaheshimika Afrika nzima na wazalendo wa Afrika, isipokuwa manyangunyangu ama manyang'ao na matapeli wa Afrika ambao wamejaa duniani kote. Kwa Mwakilembe, Afrika Magharibi huko sasa, Wagner, ulisikia taarifa za Wagner? Mwakilembe, ulisikia taarifa za Wagner
Kuwa zimekuwaje?
kwamba wameongezwa nchini Niger?
Ya, nilisikia wale ambao walikuwa wako nchini Syria kuwa wameletwa hapo wapi Niger, lakini kwa kutumia ndege ya Urusi, ndege la kivita la Urusi wamebebwa wamepelekwa hapo. Sasa na mwanzo si kulikuwa na kikosi kingine kiko pale?
Waliingia siku ya tatu, siku ya nne, wiki moja kabla mapinduzi walikuwa wamesha baada ya mapinduzi wiki moja mbele waliingia pale Wagner kwenda kulinda mji mkuu, kumlinda huyu Abdulrahman Tiani ambaye ndio kamanda ambaye anaongoza taifa hilo. Walikuwa wameingia pale baada ya sekeseke na sekeseke na mpela mpela na vikao vya ECOWAS, ndo juzi hapa tarehe nadhani 19 20 wakaongezwa Wagner wengine, wakaongeza Wagner wengine.
Okay.
Wagner hawa wazee unawafahamu ni wazee wa kazi kazi, sio mandazi, wanamuziki orchestra, let the music play.
Yeah.
Kiboko ya manyang'au na matapeli huko nchini Ukraine. Wamewanyoosha wazungu wakanyooka, wakakimbia mji, wakaacha Bakhmut iko peke yake. Hiyo ni kazi ya Wagner waliokomboa mji wa Crimea 2014, waliomsaidia Ali Asadi kubaki madarakani mpaka hivi ninavyoongea, ambao wamejaa Afrika kulinda rasilimali za Urusi na rasilimali za mataifa ya Afrika. Hawaongei na mtu, hawana stori za na mtu, kazi yao ni moja tu. Mwakilembe, kabla sijaendelea mimi niseme wazi kwamba tuendelee basi kuwaalika ndugu zetu, tuwaalike wapate maarifa na taarifa ndani ya Baba ya Kivita na historia ya dunia.
Yeah.
Wote ambao wako tayari kujiunga nasi basi wapige simu namba Mwakilembe 0787145265, 0787145265. WhatsApp Mwakilembe peke yake. WhatsApp peke yake hii namba ndio inafaa zaidi. Mwakilembe, lengo kubwa ni kutoa maarifa na taarifa ili watu kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili watu wawe wazalendo wa taifa lao, wapate kujifunza yale ambao pengine hawakufundishwa chuo kikuu ama mashuleni huko Mwakilembe. Historia ya mtu mweusi na ukombozi wa kifikra na ukombozi wa kiuchumi ndio lengo letu kubwa sisi wana IBM Channel na MBM Channel ya Baba ya Kivita na historia ya dunia. Kwa Mwakilembe, taarifa kama hivyo na ulivyosikia wewe, ndio Wagner wameshatua, wameongezwa ndani ya Niger kwa sababu vitisho vimekuwa vingi kutoka magharibi, kutoka Ufaransa, kutoka ECOWAS, vitisho vimekuwa vingi. Sasa wameongezwa wakaenda wakafanya kazi. Sasa Mwakilembe, kazi kubwa ya Wagner nadhani unaifahamu, na kama unafahamu kazi kubwa ya Wagner, naomba mimi nikusomee moja ya majukumu ya Wagner ambao wataenda kuyafanya ama kuyatekeleza ndani ya Niger. Moja ya majukumu ya Wagner ambayo wanaenda kuyafanya ama kuyatekeleza ndani ya Niger. Kazi yao unaifahamu. Ndio maana nimekuuliza John Mwakilembe, hivi ECOWAS wanavamia Niger, wanakwenda kupigana na wanajeshi wa Niger au wanakwenda kupigana na wanajeshi wa Burkina Faso au wanakwenda kupigana na wanajeshi wa Mali au wanakwenda kupigana na Wagner? Kama ni Wagner siwashauri, na nikiwashauri maana yake ni kwamba mimi sina msaada nao. Kama ECOWAS kweli wanataka kuingia Niger, wafahamu ya kwamba wanakwenda kupigana na Wagner, na kama wanakwenda kupigana na Wagner, mimi sina ushauri wa kuwashauri, na kama nikiwashauri basi sina msaada nao. Ndugu yangu Isa Besi Mwakilembe, Wagner tunafahamu shughuli yao, sio wale sio hawana story, alafu hawana chakula cha kuwapa mateka. Story hawana na chakula Cha kuwapa mateka hawana, na sehemu kusikia mateka hawana.
Mm.
Kwa hiyo ni kazi sio mandazi.
Mhm.
Sina msaada nao mimi wanaokwenda kupambana na Wagner ndani ya Niger, sina msaada nao. Baada ya kutua nchini Niger, yafuatayo ni majukumu makuu ambayo kikosi kazi cha PMC Wagner watakuwa wanayafanya pale nchini Niger. Taarifa hizi zimetapakaa nyingi, lakini kutoka baba wa kivita taarifa hii imetumwa na Muhammad, mbabe wa kivita huyu naye pia.
Mm.
Moja ya jukumu kubwa la Wagner ndani ya Niger ni kuweka ulinzi wa kufa mtu. Sasa unavyosikia ulinzi wa kufa mtu usije ukajua ni ulinzi tu, ulinzi ambao ulinzi wa inzi. Huu ni ulinzi wa kufa mtu.
Mm.
Kazi kubwa ni kuweka ulinzi wa kufa mtu kwenye ikulu ya rais iliyopo jijini Niamey, ikulu ya Abdulrahman Tiani, kamanda aliyefanya mapinduzi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2023 ili kurudisha heshima na kulinda maslahi ya Niger kutoka kwenye mikono ya matapeli na wanyang'anyi wa magharibi wa Kilembe.
Mm.
Kazi ya pili, kulinda barabara zote
Mhm. Barabara.
zote muhimu zinazoingiza magari kutoka kwenye mipaka yote
Ah. Mm. Ehe. Mhm.
ya taifa hilo. Sasa tumeshawaambia kulinda barabara zote muhimu ambazo zinaingiza magari kutoka kwenye taifa hilo muhimu.
Mhm. Zote. Mhm. Mm.
Kwa unapotaka kuingia Niger, unatakiwa uwe umejipanga vizuri, kwa sababu unaingia taifa ambalo liko chini ya Wagner,
Mm. Yeah. Yeah.
liko chini ya Wanya Lukusa.
Mhm.
Kazi ya
Eh.
tatu ya Wagner nchini Niger,
Uh-huh.
kuongoza operation kali,
Eh.
kuongoza operation kali ya ulinzi kwenye mipaka yote ya taifa la Niger.
Mm.
Hiyo ni kazi ya tatu.
Okay.
Kazi ya nne,
Mhm.
kazi ya nne ni kuhakikisha kwamba taifa la Niger kwa ujumla wake wote liko salama salimini na kulinda amani ama kupambana na magaidi ndani ya Niger.
Ah. Mm.
Yaani magaidi ambao wako ndani ya Niger, kazi yao pia Wagner ni kupambana nao hao.
Mm. Mhm. Okay.
Kazi ya tano Mwakilembe ni kutoa mafunzo ya kijeshi na kijasusi kwa wanajeshi wa Niger tangu walipoingia pale hawa wazee wa Wagner, kutoa mafunzo, yani kulifundisha vita, mikakati, ulinzi, usalama na uzalendo kwa jeshi la Niger.
Mhm. Mhm.
Tuko sawa Mwakilembe?
Mm. Mhm.
Kazi ya sita,
Mm.
kazi ya sita ni kulinda maslahi,
Mhm.
kulinda maslahi ya Urusi sio tu ndani ya Niger, hata nje ya Niger. Kulinda maslahi ya Urusi sio tu ndani ya Niger, hata nje ya Niger. Kazi ya saba,
Mm. Mhm.
kazi ya saba ni kupambana na mtu yoyote ambaye atatumwa aidha na Marekani au na Magharibi kuja kuwadhoofisha ama kuwavamia wao.
Mm.
Wao wako tayari kupambana nao.
Mm. Okay.
Kazi nyingine ni kuyachunguza na kuyafuatilia kwa kina mataifa maadui ambayo ni kwa mfano unaona kama vile Nigeria.
Mhm. Ah.
Tayari Wagner wako ndani ya Nigeria.
Mhm.
Wanapekenywa Nigeria.
Mm.
Na mataifa mengine ili kupunguza vitisho na uwezekano wa magaidi kuingia ama kupenya ama kufanya matukio ndani ya Niger. Isa Besoni Mwakilembe.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, mimi yangu ni haya, mengine ni mengineyo.
Mm. Sawa. Mm.
Wasema amani amani kama mbinguni, asemavyo ndugu yetu Santiago, lakini mzaa mzaa ule ule wa mbuzi.
Mhm.